Vijana wa kiume miaka 18 mpaka 35 inatakiwa mnufaike na makusanyo ndani ya asilimia 4 kwa kutengeneza vikundi, kwa kuunda vikundi vya watu kuanzia watano watano, miaka 18 mpaka 35. Kikundi chenu mnakisajili, mnaenda ofisi za serikali za mitaa, mnaenda ofisi za serikali za maendeleo ya jamii, mpaka kwa mkurugenzi mtendaji ngazi ya halmashauri. Mnapewa utaratibu, mnaofuata, mnaomba mikopo. Kiasi chochote omba, ili mradi hiyo fedha hiyo ipo katika ofisi ya halmashauri kwa mkurugenzi mtendaji, unapewa kiasi hicho cha fedha, mikopo isiyokuwa na riba. Mnaanza kufanya kazi mbalimbali. Na kitu hicho ndio wamefanya vijana wenzangu pale. Wakanufaika, wakapewa, sasa wanafanya kazi zao safi. Lakini tofauti napo unaruhusiwa kuendelea kukopa na kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatie hilo, taratibu ni ule ule. Tengenezeni vikundi kuanzia watu watano watano. Sajilini kikundi chenu, nenda ngazi ya serikali za mitaa kwa mkurugenzi na ngazi za ofisi ya maendeleo ya jamii kwa mkurugenzi mtendaji, mpewe mikopo, mwanze kufanya kazi. Bila kuwasahau ndugu zangu wenye ulemavu, wao na asilimia 2. Walemavu kidogo na wao kidogo wamepewa upendeleo. Wao hata mmoja mmoja anasikilizwa. Ila mkitengeneza kikundi pia ni vizuri zaidi. Nendeni, utaratibu ni ule ule. Mpewe mikopo isiyokuwa na riba. Yaani hiyo mikopo ni sawa sana kwenda kuazima fedha kwa ndugu yako. Ukamwambia ndugu yangu niombe shilingi 200,000 hapo nifanyie kazi na kurudisha baada ya wiki 2. Ndio utaratibu huo. Kwa hiyo sisi sasa bila kwenda kuchukua kwa ndugu yako, unaenda kuchukua fedha serikalini. Unafanya, unarejesha kwa wakati kulingana na utaratibu uliopewa, mambo mengine yote mazuri yanaendelea. Tufanyeni hivyo ndugu zangu, tuthubutu. Tusikae tunalia kila wakati maisha magumu, maisha magumu. Na wakati hujajaribu njia kama hizo hapo. Jaribu, kuna kazi chungu mzima za kufanya. Tuchukueni mikopo, tuanze kufanya kazi. Tukuze uchumi wetu sisi wenyewe kama watu wa Mongavyero, sambamba na kukuza uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafanya, unarejesha kwa wakati kulingana na utaratibu uliopewa, mambo mengine yote mazuri yanaendelea. Tufanyeni hivyo ndugu zangu, tuthubutu. Tusikae tunalia kila wakati maisha magumu, maisha magumu. Na wakati hujajaribu njia kama hizo hapo. Jaribu, kuna kazi chungu mzima za kufanya. Tuchukueni mikopo, tuanze kufanya kazi. Tukuze uchumi wetu sisi wenyewe kama watu wa Mongavyero, sambamba na kukuza uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa 2022, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha sisi vijana kupata mkopo kupitia halmashauri. Tunaiomba halmashauri ya wilaya Mkinga iendelee kutenga fedha kwa ajili ya uwezeshaji wa makundi mbalimbali ikiwemo vijana, ili kuhakikisha vijana wanapata shughuli za kuingiza kipato na kuepukana makundi yenye ushawishi na kuleta madhara kwa vijana wa taifa.